Ni birthday ya Baby Lola. Baby Lola ni mtoto wa Whozu pamoja na Tunda. Actually Whozu na Tunda wameachana technically, but wanakutanishwa na mtoto wao. So Whozu ame move on na yuko na Chimama, as I told you before, as you know. Yuko na Chimama, Chimama ambaye ni Wema Sepetu na yeye ni Chibaba. Sasa Chimama na Chibaba walipata nafasi ya kumfanyia birthday party binti yao ambaye ni Lola, na kulikuwa na picha nyingi nzuri sana kwa sababu theme ya party ilikuwa ni pink. Yani rangi ya party ilikuwa ni pink. So Baby Lola alikuwa kwenye nguo za pink, Chimama alikuwa kwenye nguo za pink, lakini pia Chibaba alikuwa kwenye nguo za pink. Wapi Baby Manunu? Manunu the dog alikuwa kwenye nguo ya pink, pia alivalishwa kigauni cha pink. So ilikuwa ni nzuri sana, theme nzuri sana ya birthday, na walikuwa na watoto wa mastaa wengi sana. Nimemwona Kuki, nimemwona Nono, nimemwona mtoto wa Zamaradi, nimeona watoto wengi sana walikuwepo pale kwa ajili ya kusherehekea birthday ya Baby Lola. Sasa kilichotokea bana ni kwamba watu walidhani labda Tunda pengine angechukia sana, asiposti kabisa. Yani okay, Instagram au Facebook au akaunti zingine hajapost, lakini kwenye WhatsApp status amepost, na nakwambia amepost huko anaweka emoji za love, yani amependa kiukweli. Ni upendo mkubwa sana ambao watu wengi hawakudhani labda Tunda angekuwa cool na hicho kitu, lakini Tunda yuko cool sana, anasema Kinyamwezi, na anasema yeye ndo aliyemwandaa Baby Lola kwenye moja kati ya interview ambazo alifanya, I mean interviews ambazo alifanya, amesema kwamba yeye ndo alimwandaa Baby Lola kumpeleka kule kwa baba yake kwa sababu yeye alikuwa amepata msiba anasafiri, na haoni shida kama wameamua kumfanyia birthday party, haoni shida kama kuna tatizo lolote girlfriend wa baba yake kumfanyia birthday party. Lakini pia amesema amependa sana sana birthday kufanyiwa binti yake, amependa sana, ndio maana yeye mwenyewe ndo alimwandaa kwenda kwa baba yake. Kwa hivyo hakuna chuki kati ya Tunda na Chimama kwamba eti ana chuki na Wema, hapana. Tunda ni Mnyamwezi mwenyewe. Whozu anasema Tunda ana noma, ni Mnyamwezi, yani mamake Lola ni Mnyamwezi, so Kinyamwezi tu mtoto yuko pale. Na anasema siku zingine mamake anakuwa labda yuko bize bize na nini, huwa anampeleka kule kwa Chimama, so huwa wanakaa naye and all things are good. Kuna watu wanadhani labda kuna tatizo. No, kama unavyoona Tunda, hiyo ni WhatsApp status yake, amepost picha tofauti tofauti za Chimama, Chibaba pamoja na Baby Lola kwenye hiyo birthday party, ameweka emoji za love. Yani let love lead bana, acha machuki kuyaacha yaongoze, na acha upendo utuongoze. Tuko kwenye njia sahihi sana kama tutaupa upendo nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu. So alichokichagua Tunda ni kitu kizuri sana na wengi wanashindwa. Angekuwa mtu mwingine hapa angeanzisha tafulani, hakuna kuelewana, yani vichambo vingekuwa vingi Instagram, lakini we Tunda Mnyamwezi, Kinyamwezi tu ameamua apotezee. Kwanza apotezee nini? Hakuna kitu cha kuchukia kwa sababu we all know Wema anapenda sana watoto. Sana sana. Mwenyewe jana akasema jamani, maombi yenu nayaona, natamani Mungu ajibu, na akijibu we mi hata sijui itakuwaje, lakini ndio hivyo. Wema anapenda sana watoto. So Tunda najua kwamba binti yake yuko mikono salama kwa sababu Chimama sio mtu wa kusema anamdhuru mtoto. Wema anapenda sana watoto. So Lola anapenda kuwepo kwa Chimama kwa sababu ya love ambayo anaonyeshwa. Lakini naambiwa ni zaidi ya milioni 2 imetumika kuandaa ile birthday party ya Lola. So you can see upendo ambao anao Chimama kwa baby Lola. Siwezi kusema mengi, ila nimependa sana unyamwezi ambao Tunda ameutumia. Unajua sio wote wanaweza. Big shout out to Tunda, big shout out to Chimama, Chibaba pamoja na Baby Lola. Una lolote, drop your comment there. Ni Sarafina Jerry and bye bye.